IDHIHIRISHE neema iliyoko juu yako. IDHIHIRISHE neema iliyoko juu yako. Unajua kuna watu wana kitu. Kuna watu wana kitu ndani yao, lakini shida kubwa ni kwamba hawajakidhihirisha au hawajakionyesha ili watu wengine wajue kwamba ndugu yetu huyu ana kitu fulani ambacho na sisi tunakihitaji. Na tunapozungumza katika Kristo, ili swala ni la muhimu sana kuliko wengi tunafahamu. Katika Kristo watu wamepewa neema za namna mbalimbali ndani yao, lakini watu ambao wamefanikiwa kudhihirisha ile neema sidhani kama wanafika 30%. Kwa sababu kiwango cha uzaaji katika Kristo ni kile kinachoanza 30%, 60 na 100. Lakini mimi nina wasiwasi kama kweli kile ambacho Kristo amekiweka ndani ya watu katika mwili wa Kristo kinadhihirishwa kazi yake vile vile kama vile ambavyo Kristo ameshakiweka ndani yao. Unajua, kwa mfano moja nikwambie, Timotheo, Paulo mtume alipomuona kijana mdogo wa umri kati ya miaka 16 na 20 akiwa hajatahiriwa, yeye Paulo aliona kuna neema ndani ya yule kijana. Biblia inasema akamchukua, kwa sababu kumbuka yule kijana alilelewa na bibi yake na mama yake ambao walikuwa wanamcha Mungu. Biblia inasema Paulo akamchukua yule kijana akamuomba kwa wazazi wake, akasema nipeni huyu nitembee naye. Na kwa sababu za Wayahudi, Biblia inasema akamtahiri. Na Timotheo pamoja na kwamba alikuwa anatembea na Paulo, lakini bado alikuwa na mashaka juu ya kitu alichokuwa nacho. Ndio maana siku moja Paulo akamwambia Timotheo, hebu dhihirisha karama ulionayo kwa kuwekewa mikono na wazee, kwa sababu iko ndani yako, ichochee sasa ionekane. Biblia inasema moto pasipo kuchochewa au moto pasipo kuni, Biblia inasema unakufa. Na ndicho ambacho kipo. Watu wengi hapa wana neema za namna mbalimbali, lakini hawajatuonyesha neema hizo. Kwa sababu hiyo tunaweza kuwa na kanisa la watu 150, 200, alafu tunakosa watu wa kufanya kitu fulani. Sio kwa sababu hatuna watu wenye nacho, ni kwa sababu wao hawajakidhihirisha kwetu. Sasa kama wewe hujatudhihirishia kwamba unaweza kuwa mwimbaji, si tutajuaje? Si tutajuaje? Kama hujatudhihirishia kwamba wewe ni muombaji, si tutajuaje? Neema inapaswa kudhihirishwa, na lazima ujikakamue, uonyeshe ulichonacho ndani yako. Usipojikakamua, nataka nikwambie, utakufa nacho. Alafu siku utakapoingia mbinguni, Mungu atakwambia, tazama haya madini niliyokuwekea, hujawahi kuyachimba hata siku moja, hujawahi kuyatumia hata siku moja, hujawahi kuyatoa hata siku moja, na ulikaa kanisani. Wakati wewe una kipawa cha IT, una kipawa cha technology, una kipawa, una neema hiyo. Ukikaa kwenye mtandao vitu vinakuja kuliko kwa mtu mwingine, lakini hujadhihirisha kwetu. Kwa sababu tunaweza tukamtafuta mtu nje ya kanisa au tukamlipa mtu mwingine badala ya wewe kufanya, ni kwa sababu tu hujadhihirisha, hujatuonyesha nini umebeba katika Kristo. Maandiko yanasema katika Warumi sura ya 12 mstari kuanzia wa 6. Warumi 12 kuanzia mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya nini? Ya neema tuliyopewa. Karama zinatokana na neema, vipawa vinatokana na neema, vipaji vinatokana na asili. Karama zinatokana na neema, vipawa vinatokana na neema, vipaji unazaliwa navyo, vipaji vinakuja katika ukoo. Lakini karama zinakuja baada tu ya wewe kuokoka, kwa sababu tayari umepokea neema ya wokovu. Kumbuka katika Tito tunaambiwa kwamba neema iwaokoa wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Neema haijaji kwa mtu bure. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 6, anasema msipokee Neema ya Mungu bure. Sasa tunao watu ambao wako kanisani muda mrefu, hatujui hiyo neema wanaifanyia kazi wapi. Wanaifanyia kazi vyumbani mwao, au wanaifanyia kazi mitaani mwao, au wanaifanyia kazi wapi? Sisi hatujui. Lakini of course wameshapokea neema. Na kwa sababu wamepokea neema ya wokovu, kuna kaneema fulani wanacho, wanapaswa kukidhihirisha kwetu, wakaonyeshe kwetu, ili sisi tuseme oh, kumbe kanisani tuna mtu mwenye neema hii, lazima tumtumie. Lakini sasa wako wapi? Kama wao wenyewe wanaogopa, kama wao wenyewe hawezi kujitoa, kama wao wenyewe. Kwa mfano, nilikuwa kwenye mahafali fulani kule Morogoro, nilishangaa lile kanisa lilitambua neema ndogo ndogo, walimpa zawadi maalum mzazi ambaye tangu mwanae kaanza form 1 mpaka form 4 huwa yeye ndo anakuaga wa kwanza kumleta mwanae na wa kwanza kumfuata mwanae shuleni. Na ni moja ya shule kubwa sana, moja ya shule kubwa sana katika shule 100 bora za Tanzania. Imetambua neema kwamba hii si kawaida. Huyu mzazi alipomleta mtoto wake form 1, alipoanza, tulipopeleka likizo, tulipoambia kuna likizo, alikuwa wa kwanza kusimama getini kumpokea mwanae. Ilipokwisha likizo, alikuwa wa kwanza kusimama getini kumkabidhi mwanae kwa miaka 4. Hiyo ni neema. Na ukitaka kujua hiyo ni neema, jiulize wewe, kama ulikuwa na uwezo zamani kuja kanisani saa 1, leo unaweza? Leo unaweza? Ushapoteza. Kama ulikuwa unaweza kuomba kwa saa 1, sasa hivi uombe, ushapoteza. Kama ulikuwa unaweza kufunga kwa wiki mara moja kwa sababu huna tatizo la kiafya, sasa uwezi, umepoteza neema. Umepoteza. Huyu mzazi sijui kama ni wa dini gani, lakini alipewa zawadi mbele yetu kwamba yeye kashikilia nafasi ya kuwa mtu wa kwanza kumpokea mwanaye na mtu wa kwanza kumrudisha mwanaye shuleni. Nikuulize wewe, umewahi kufanya hivyo? Ndio kwanza tunashirikianaga na watoto wetu, tunasema hii wiki ya kwanza ni ya usafi, tusimpeleke watu wafanye usafi. Afanyie usafi na nani? Kama una spirit hiyo umeambukiza kwa mwanao kwamba asiende shuleni kukwepa usafi, ndio maana tunapata shida ya watu kusafisha kanisa, kwa sababu ushaambukiza roho chafu ndani ya mwanao. Mtoto aende shule tarehe iliyopangwa.
Amen.
Na tena uwe wa kwanza kama mtu mwenye neema ya kielimu. Ndio maana leo unatusumbua hapa kanisani, kwa sababu ulilelewa vibaya. Wazazi wako ndio walikufundisha utoro. Wanakuambia ubaki nyumbani hapo, wanasema sema naumwa. Na ndio maana hiyo speech inaendelea nawe mpaka kazini kwako. Huna ugonjwa wote, unaogopa kazini. Kwamba unajua mimi najisikia vibaya, hujisikii vibaya chochote, na wataenda watu motoni wengi kwa dhambi kama hizo. Za kuogopa kwamba anaumwa na haumwi, za kuogopa alikuwa na shida na shida hana. Achana na hizo dhambi, zitakupeleka jehanamu. Mungu hawezi kuchagua dhambi akasema hii dhambi ilikuwa kubwa, hii dhambi ilikuwa na sababu. Dhambi mbele za Mungu itabaki kuwa dhambi. Huwezi kusema najua na mimi Mungu kwa sababu ni mjane, sija olewa kwa muda mrefu na najisikia kuzidiwa na tamaa, acha nigonge kidogo alafu nitarudi. Dhambi inabaki kuwa dhambi. Umeanguka kutoka katika mikono ya neema. Ili somo linahitaji masaa mawili. Nikirudi nitalifundisha. Umedondoka kutoka kwenye mikono ya neema. Ndio maana uombi kama zamani, usomi neno kama zamani, utoi kama zamani, una furaha kama zamani, ujitoi. Umedondoka kwenye mikono ya neema. Biblia inasema ni jambo la kutisha watu kudondoka kutoka katika mikono ya neema ya Mungu. Lakini tunapaswa kudhihirisha neema tulizopokea. Katika mstari wa 7 anasema ikiwa huduma tuwemo katika huduma. Wewe kama una huduma, mbona hatukuoni kwenye huduma? Unamsusia nani? Unafikiri kazi ni ya Gaudens? I tell you my friend, this is not my work. Hii sio kazi yangu. Mimi mwenyewe pia nimeitwa na kipande changu. Lazima nikitekeleze kwa ufanisi na kwa bidii. Anasema kama wewe upo katika huduma, mbona hatukuoni? Natamani wote mngekuwa hapa mnisikie. Kama wewe ni mtendakazi, mbona hatukuoni? Kama unajifanya ni mtu wa kwaya, mbona huji mazoezi? Kama unajifanya ni mtu wa kanisa hili, mbona ibada za Jumatatu haonekani na unaonekana tu mitaani? Wewe mpagani tu, umeanguka katika neema.
Waislamu wanasali kwa siku mara 5, wewe unashindwa kuhudhuria ibada 3 kwa wiki. Wewe na Waislamu nani mwenye neema? Wewe na Waislamu nani mwenye neema? Wanakuzidi. Wanasali kwa wiki mara 35. Wewe unatakiwa kwa wiki kusali mara 15 na uwezi. Mara 9 samahani, na uwezi. Ibada 3 kwa wiki, kwa mwezi si mara 9. Au tukichukulia na Jumapili zinazoongezeka kama hizi 5, labda kwa mwezi mara 10. Huwezi kuhudhuria ibada zote. Pagani tu. Umeanguka kutoka kwenye mikono ya neema, my brother.
Amen. Amen.
Umeanguka kutoka kwenye mikono ya neema, my sister. Kwamba yote amenipata kwa sababu ya kuokoka. Ningekuwa sijaokoka ningeshakuwa na watoto wawili. Ningekuwa sijaokoka ningekuwa na boyfriend, ningekuwa na girlfriend. Sasa namuogopa na mchungaji amekuwa mkali. Usiniogope, ukitaka kuacha wokovu acha. Kwa sababu mimi na wewe hatufungamani kwenda motoni pamoja. Tukipata nafasi ya kuingia mbinguni tunamshukuru Mungu. Mungu amenionyesha usiku wa leo. Yule mama analalamika, na wengi mko hivyo. Labda ningekuwa sijaokoka ningekuwa na hiki, labda ningekuwa sijaokoka niko na hiki, niko na hiki. Mungu anakushangaa. Amekupa kitu cha thamani, amekufia msalabani. Wewe unachukulia sadaka msalabani kama kitoweo. Unataka kuthaminisha pesa hizi zenye Biblia inasema uokovu haufanani hata na dhahabu wala fedha. Watu wengi wanafikiri fedha ni hela, fedha ni silver. Yale madini ya thamani hayaingii kwenye wokovu. Biblia inasema mmeokolewa kwa damu ya thamani sana ya mwana kondoo wa Mungu. Na hiyo unalinganisha ugumu wa maisha yako na ile damu ya Yesu. Kwa hiyo unafikiri kwamba ukijaziwa majukumu mengi kanisani utakuwa kuna muda wa kutafuta hela, utakuwa sio na muda kuna nini, utakuja kujuta baadaye wakati ambapo nafasi ulikuwa nayo. Anasema kama mtu una huduma, uwemo katika huduma yako. Sema amina.
Amen.
Anaendelea kusema tuwe katika huduma yetu. Kama mtu ana neema ya kuonya, aonye. Au kama mtu ana neema ya kukarimu, akarimu, asinungunike. Oh, nilimpa mtu kitu fulani, kitu fulani, nimefundisha ile juma lililopita. Ukifanya jambo usisubiri shukrani, usisubiri watu wakupongeze. Kwa hiyo kama unakarimu kwa moyo mweupe, usianze kulaumu. Wenye kusimamia, watu ambao wanasimamia shughuli mbalimbali kanisani, wafanye hivyo kwa bidii. Wenye kurehemu, watu ambao wanasamehe watu, wafanye hivyo, wasiseme mbona kila siku unanikosea. Wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia, hili ndio kanisa la Mungu. Na watu hawa tunao waliopewa neema za namna hii. Lakini tutajua hapa kanisani kwa uhakika watu wenye huduma ya kukarimu hapa, mimi mwenyewe pengine wanachojua tu ngoja tupeleke zaka, ngoja tupeleke hichi. Kutoa zaka sio ukarimu, kutoa zaka ni lazima tu, kwa sababu lazima tutoe, maana tusipotoa tutapigwa kwa namna fulani, na wanadamu hawataki kupigwa. Umeelewa? Anasema kama kuna mtu hapa ana neema ya kukarimu, atuonyeshe kwamba sasa na wakarimu watu wa Mungu. Kama mtu hapa ana neema ya kukaa na mabinti kuwaonya, sio kuwachukia. Unajua naongea na kina mama na washangaa, unasikia wanasema, ah, mchungaji wa mabinti wanaonyeka. Wewe una neema ya kuonya, kaa kushoto, achana na hiyo kazi, tuachie sisi. Watu wenye neema ya kuonya wanaweza kulichukua hata mlaunga na akaacha unga. Anaweza kumchukua hata shoga na akaacha ushoga. Wewe huna. Ndio maana tu binti kakukwaza kidogo usalimiani naye, na wewe ni mama mtu mzima. Huna hata aibu. Unafikiri mabinti watakosa kutukosea kama anavyokukosea binti yako nyumbani au kijana wako, ndipo ambao wanatukosea hata hawa. Juzi nilikuwa napokea zaka kwa binti mmoja, nikamwambia weka na dhabihu. Akasema mchungaji, kama hutaki kupokea hii zaka naenda nayo. Wewe ungefanyaje? Si ungemfukuza kanisani? Na ni binti yangu mzuri tu, anafanya kazi nzuri, ananitishia mimi. Kama mchungaji hutaki kupokea hii zaka kwa sababu haina dhabihu, niache na naenda kuitumia. Lakini kwa sababu nina neema, nampenda, nimemuonya, naongea naye, na hajui kama alifanya kosa. Hajui kabisa. Hajui. Lakini sasa wewe akikukosea hivyo tayari huyu binti hafai. Nani kakwambia kama una neema ya kuonya, endelea kuwaonya.
Amen.
Na utakaa nao muda mrefu, utawaita nyumbani kwako, utawapa chakula, utawapenda, kwa sababu unajua aka kabinti kana kitu, ndio maana tuko nako mwaka wa 10. Aka kabinti kana kitu, hata kama kalidondoka huko mitaani, lakini tuko nako mwaka wa 15. Unataka kukadharau kwa kabinti? Unataka wote waondoke? Nani kasema? Kana kitu aka.
Ngoja tuende nacho tukaonye. Ndio maana tunataka kina mama na kina baba wenye neema ya kuonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa dhihirisha neema ulionayo. Muda unitoshi kama nilivyosema, tutakuja hapa siku nyingine. Ili somo ni somo zito la kurudisha kanisa kwenye mstari, ili watu wajue kwamba Mungu aliwapa kitu gani. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Yohana 1:16 17. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tunapokea nini? Neema juu ya neema. Pokea hiyo neema sasa. Kama unaipokee kuanzia leo. Nasema kama unaipokee. Na usome hilo andiko tena na tena, kwamba katika utimilifu wa Kristo tunapokea neema juu ya neema. Tunapokea kutoka kwa nani? Mstari wa 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, wakapokea waliokuwepo wakati huo. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hiyo neema ipo kwenye mikono ya Yesu, ipokee tu. Mwambie Yesu, nataka neema ya uimbaji, nataka neema ya kuwa kanisani, nataka neema ya utoaji, nataka neema hii, nataka neema hii, nataka neema hii. Utapokea neema juu ya neema.
Amen.
Na huyo neema sasa uidhihirishe, kwa sababu kama Musa asingeidhihirisha torati, hakuna ambaye angejua kama Musa alipokea torati.
Amen.
Na kama Yesu asingedhihirisha neema, hakuna mtu angejua kama Yesu alikuja na nini? Na neema. Ndio maana lazima kama umeipokea idhihirishe.
Amen.
Usiikalie. Usio kama yule mtumwa aliopewa zile talanta mbili, akapewa karama zile mbili, anasema oh, si nilikuwa na mtu mgumu, si na nini. Mambo tu ya kipuuzi puuzi au uvivu. Achana mambo ya uvivu. Hakikisha unaitumia neema uliopewa vizuri kwa utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Katika Wakorintho wa pili sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari ule wa kwanza. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi wapendwa, msipokee neema ya Mungu bure. Neema ipo, alafu kisha ipokea, usikae nayo ukaikalia. Ifanyie kazi, itendee kazi. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Tena ndugu zangu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Mstari wa pili, maana walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, ukawaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Hii ndio neema ya watu wanaotoa. Tena unajua kuna wakati hao watu wanamuomba mchungaji Tito atangaze michango. Unajua hapa kanisani ukitangaza michango, jua tu kwamba kuna watu hawapendi. Hawapendi. Lakini watu wenye neema ya kutoa wanajiuliza lini mchungaji atatangaza kitu cha kufanya. Watu wenye neema ya kutoa hawezi kusema mbona huyu hajapewa. Watu wenye neema ya kutoa wanajisikia. Hebu angalia watu. Angalia watu. Angalia watu. Mstari wa 4, walifanya nini? Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii. Yaani wanaomba wenyewe, mtumishi wa Mungu, mbona hatusikii ukitangaza kuhusu mchango wa safari yako, mchango wa huduma, mbona utangazi?